Mungu Baba tuna
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
What is happening? Kwa nini simu haipigwi? Ama kuna kitu imeenda mbaya? Yeah. Chief. Sasa huyu shida yake ni nini? Ananitafutia nini huyu sasa?
Chief.
Ah, Josh, karibuni sana. Naona umeletea mgeni eh?
Kitu kaa hiyo.
I'm Penina, Mira's cousin.
Ah, oh, okay, welcome. Karibuni.
Thank you.
Josh, karibu.
Asante.
Eh?
Hey, Chief.
Ah.
Tumekuja kuripoti tukio iliyotokea jana.
Tukio gani hilo?
Jana Chief, unaona kwa ile barabara ya kuja kutokea kwa kijiji yetu, mtu wa bike na Juliana walivamiwa.
Aya. Ah. Mambo gani tena? Na ilikuwa saa ngapi?
It was around 9:30, 10 p.m. hapo, and the road was completely empty.
Na mlimuona?
Hapana, hatukuweza kumwona juu alikuwa amejifunika na alitoka mbio. But tulikuwa able to rescue the victims and right now they're under medication.
Okay, sawa. Mmefanya vizuri kuja kuripoti na itabidi tuandamane moja kwa moja mpaka kwa hilo tukio. Sawa? Alafu mfahamu kwamba polisi watataka statement yenu.
It's okay.
Haina shida Chief, nitakupeleka.
Okay, sawa. Wacha nakuja kidogo eh. Ah. Nisubirini tu. Haya, tunaweza kwenda.
Monica, habari yako?
Tangu lini?
Nilikuwa tunakujulia hali venye unaendelea kuhusu ile story yako, story ya Gina.
Sio ndio furaha yako? We kwenda huko.
Sina ubaya, ni kuongea tu mama kwa mama. Najua ingekuwa Cindy wangu, sijui ningefanya nini.
Wewe shughulika na nyumba yako, achana na mambo ya watu wengine. Sawa, bwana wako sasa anapayuka payuka huko kwa Big Mama. Amelewa hata hajiwezi.
Isifike hapo tafadhali Monica.
Mind your business.
Mukari mudamanu sana. Riswa.
Karibu, karibu, karibu. Oh, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry.
Mimi nimeishiwa hata na nguvu. Sijui nitampata wapi Gina wangu.
Gina atapatikana. Gina atapatikana. Hakuna kitu inaweza kuwa imefanyika mbaya. Probably ako tu mahali kwa rafiki yake huko tu.
Mpaka saa hii. Unajua ni siku ngapi sijaona huyo mtoto?
Lakini cha muhimu ni kumweka kwenye maombi. Tumuombee.
Ama ako kwa hiyo kiboyfriend chake. Nikajua ni nani atanitambua. Nitamtandika mpaka saa.
Hasira iko mingi moyoni. Kaa chini. Hasira ndio umejaza moyoni. Kitu tutafanya, tutahakikisha tumejua mambo ya hicho kimtu.
Lakini si uliniambia alikuwa kanisani youth meeting.
Alikuja lakini hakuongoza kama kawaida yake.
Sijui nitampata wapi. Na baba yake ananisinya, ashughuliki hata na mtoto wake.
Usijali. Si niko hapa. Si I'm here. Babes. Please don't cry. Don't cry.
Bwana daktari, mgonjwa wetu anaendeleaje?
Yes. Bado ako unconscious, but she's out of danger now. Tunangoja tu amke.
Oh, so familia walikuja kumwona daktari?
Yes, walikuwa hata pale asubuhi. Lakini wako na wasiwasi sana.
Now listen. Mtu yote mwenye sio familia asiingie hapa.
Okay.
Do I make myself clear?
Ni sawa mkubwa.
Any unauthorized person, and if any, andikishe alafu majina zipelekwe station. Am I clear?
Ni sawa mkubwa.
Chief, tell me, hii kesi unaonaje?
Hii kesi vile ninavyoiona, eh? Naona kama zinafanana hivi. Yeah.
Kumaanisha?
Kumaanisha kwamba ukiangalia attempted murder ya huyu Linda na huyu kijana wa bodaboda, hizi kesi zote zinafanana, zinafanana, I tell you, zinafanana kabisa.
Wait, so you want to tell me ni kunyongwa and assault?
Yeah. Yeah.
Same same pattern, lakini hakuna evidence?
Sasa hapo mimi ndo natatizika, sielewi kabisa, yani I don't understand kabisa. Yani sijui pia nifanyeje yani. Nimetatizika kabisa.
Listen, Chief. Hii kitu isikupe pressure. Tutaanza na interrogation and then tutaanzia mwanzo.
Then
But now I ask myself, what's the goal of all this allegation? Listen. Ukitaka kushika mwizi, lazima ufikirie kama mwizi. Okay? Good.
Hey. Ni nini? What's up?
Kwani Juliana ako wapi? Si I left her in the house.
Ah, mi niliacha mlango wazi asiniharibie vitu akiamka.
Kishua Mira. Si nilikuwa cha umchunge?
Eh? Mi nichunge chizi? Wewe unajua angeamka angeniharibia kila kitu kwa hao. Na plus mi niko na job ya kuattend babes. Eh? Imagine mi nichunge chizi na bado nikatoe mshahara.
Sungeningoja ama unipigie simu.
Wewe una ile time unafika. Nani angeshughulikia wagonjwa wote?
Sasa naweza kuwa ameenda wapi na vile kumtafuta ni ngumu.
We acha kuworry, ako tu huku huku. She will show up.
Acha niende nikamtafute.
Halafu umebonga na Mr. Handsome plus sideburns.
Yaani watu wanavamiwa huku nje unafikiria nina wanaume?
He? Sasa tuomboleze kijiji kizima peni.
Anyway, see you later.
Sawa.
Hey Mira.
Yes, doc.
We'll be working till late tonight.
Oh, no, please, daktari. Haki my cousin ako area na hatuja bond for long. Hatujai hata onana for a long time, please.
Oh, huyu mwenye ametoka hapa?
Eh.
Ni inspector ame request only trusted employees wakuwe hapa to look after Linda.
Ah.
So I am a trusted employee.
Don't make me take back my words.
Na nitagundu wakita, wengine watasema niko na kichwa. Na nitagundu wakita, wengine watasema niko na kichwa.
Cindy, endo niletee kifagio, nda kuja kufagia hapo. Nimemaliza hapa.
Sawa.
Ah, Cindy. Sasa.
Bro.
Buda. Eh?
Wacha niweke hivi kwanza. Kama ngoja tu kidogo.
Bana. Actually hata nimechangamka tu saa hii usikie. Bro wangu amenipigia simu akaniambia niishie. Na so sitaki nibaki mtaa solo. Unaona?
Hiyo ni fiti bro, eh? Hustle muhimu manze. Wewe ukifika huko, wewe tia tu bidii.
Nataka niende hivi. Ni hustle kabisa. Nijijenge pia.
Mimi pia nakuja. Usijali. Mimi nakuja bro. Tutapatana huko.
All the best, eh?
You too bro. Na ufike fiti.
Goodbye.
Bye. Josh, kama ameshakuacha.
Unajua kama lazima mtu aende atafute pesa ndo akuje inue kwao.
Hata mimi nataka nikienda kusomea huko unibebe na gari yako.
Hiyo ni lazima kama eh? Mungu akipenda, siwezi sahau.
Mungu ashapenda. Speaking of Mungu, mama alisema nikuambie twende church tuombe village yetu na mashida zote, na pia tuombe Jina na familia yake apatikane.
Kama sioni nikifika. Niko na mashughuli mingi, itabidi uende uambie mom bado najipanga panga. Sawa?
Kama uko na mashughuli mingi, naweza kusaidia.
Unataka kunisaidia? Shika basi. Uanzie huko. Sawa.
Andrea. Wiganire.
I once sing great. Hey. How are you kanisa, habari yenu? Mko salama kabisa? Amen, amen, amen. I'm happy to see you. Mambo ni mengi lakini kwa sasa I think the best thing kwanza ni tufungue kwa maombi, tujiweke mbele ya Mwenyezi Mungu. Dada, tafadhali tufungulie kwa maombi.
Libugana haleluya. Amen. Libugana haleluya. Amen. Tuamini napoomba. Sande Yesu, sande Mwami, sande Nyasaye. Tunajikusanyika hapa wakati huu. Mungu Baba, utulinde, utubariki Jehova, utuongoze na ukuwe nasi Jehova. Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen. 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 Sasa mnaweza kaa chini. Kanisa, tunaishi kwa nyakati za kuhuzunisha sana, nyakati za kuogofya. Manake kila wakati kunapotokelezea janga, watoto wetu wanaumia. Watoto wetu wanapotea. Ni nini tumekosea wapi? Lakini ya kabla tujaendelea, ningependa ndugu utupatie update, utuambie mambo imefika wapi na mnaendelea namna gani.
Vilibugana Mwami Ezomiyo.
Amen.
Kwa hakika familia iko katika hali ya kutatanisha. Tuko katika ile hali ya kiwewe tangu mtoto apotee siku kadhaa zilizopita.
Mama hali, mama halali, na wasiwasi imetanda kila mahali kwa boma. Sisi wapendwa watoto wa Mungu, tunaomba mtuweke kwa maombi, mtuweke mbele ya Bwana, mtuombee, maana hali si hali tena. Asanteni.
Mmesikia? Hali si hali tena. Na sasa ni sisi wenyewe tujiulize, ni nini nafanya kwa community? Wewe unaona mambo inaharibika, wewe unajua kuna kitu kinafanyika ambapo sio kizuri, na umenyamaza tu, umekaa tu. Kwa hivyo tuchukue majukumu kwetu, tufanye kama community vile inatu expect. Na hiyo kazi ni nini? Kujuliana hali, kuwa unajua wengine wakiwa na shida na wewe ukiwa na shida. Simameni na tuombe. Mungu Baba, tuna
Clara, Kate, Moto.
Clara, Kate, moto. Clara, Kate, moto. Clara, Kate.
Josh, kabla uende. Unajua sijapata time ya interrogation yako. Aha, ulikuja ukaandika statement na ukatoka.
Yes, mkubwa. Nilikuwa na kimbia nishughulikie mambo ya shule.
Mambo ya shule. Hebu tuende ofisini.
Sawa.
Atakuwa sawa tu Matilda. Atakuwa sawa, usijali. Kaa hapo.
Yeye ndio tegemeo langu chief. Nataka aende shuleni asome kwa bidii, apate kazi mzuri, ajisaidie kwa maisha.
Sawa.
Lakini pia
Kwa hiyo ulikuwa hutaki aende akuache peke yako?
yeye ndio firstborn wangu chief.
Sijali, sijali, sijali.
Tutakuwa na yeye every step of the way. Usijali, I will personally take him to school na nihakikisha ametulia ipasavyo.
Hata Enoch amepiga simu ameniambia kwamba hataweza fika kwa sababu ameshikana na biashara zake nyingi sana. Lakini Eli yuko hapa, atahakikisha vovote ilivyo Josh atafika shule kwa sababu tuliachiwa gari.
Kweli, akirudi lazima ataenda kumwona Josh shuleni ili ahakikishe kila kitu kiko sawa.
Nawashukuru sana kwa kunichungia mtoto wangu. Nyasaye wagasize mwosi sana sana sana.
Oh, mama kaa.
Inspector.
Just sit.
Oh, asante.
Chief, kijana ako sawa, anaweza enda shuleni.
Ni sawa, ni sawa. Alafu yule msichana ambaye alikuwa kuna Josh, umechukua statement yake?
Oh, yo, ya, huyo. Aliyekuja akaandika statement. Nikamfanyisha interrogation. Na ametoka na yule anakimbiza watu, yule anaitwa nani yule?
Nani?
Juliana.
Juliana huyo. Bas, wametoka naye sasa hivi. Ya, amempeleka mjini huko. Amempeleka kwa matibabu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nasikia vibaya siku attend ceremony ya maombi.
Josh baba, usijali. Tulikuwa pale kama familia kuturepresent sisi sote.
Kwa hivyo ina maana Elijah hakuna siku ambapo atakuwa mwanaume.
Chief, kesho asubuhi atamsindikiza Josh.
It's okay. Sawa sawa.
Chief, naweza leta vitu zangu huku leo ndo kesho iko tu kurauka na kuenda ama?
Good idea. In fact, hatuna muda. Safari ni ndefu. Tuondoke.
Sema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka, nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba. Oh, oh, yeah.